Dalali wa Taifa, leo niko Kigamboni Kibada, nyuma ya shule ya msingi hapa. Nina kiwanja cha ukubwa wa square mita 1145 kiko mtaa huu hapa jamani. Kiwanja kimenyooka sana kama unavyoona, hii ni kama Masaki jamani. Mtaa umenyooka sana, matajiri ndio wamejipanga hapa. Kwa bei ya shilingi milioni 90 unajipatia hichi kiwanja, kiko hapa, hichi hapa. Kiwanja ni hiki hapa, kinaanza pale kinaenda mpaka mwisho pale. Kiwanja hichi hapa, kiwanja tayari kina fensi pande zote. Sasa wewe ukitaka fensi iwe ndefu ni kujazia tu kwa uchache, lakini kina fensi pande zote, kina msingi ambao sasa wewe unaweza ukaamua ukavunja msingi huo hapa, ukiamua kuendeleza, ukiamua kuvunja. Haya, kiwanja kizuri sana. Kiwanja kiko mtaa wa kishua mno. Umeona? Upande wa nyuma ndo huo hapa jamani. Kiwanja kiko mtaa wa kishua sana. Full magorofa, full mabangalu. Kiwanja hichi hapa. Kiwanja kinaangaliana na nyumba hiyo hapo. Kiwanja kizuri sana. Kwa bei ya shilingi milioni 90 unajipatia hichi kiwanja hichi hapa, milioni 90. Karibuni sana mjipatie hichi kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya kuishi, lakini kwa wale wanaopenda kujenga apartment, jamani, hapa apartment ukijenga tu nyumba ya vyumba vitatu vya kulala ukaweka furniture ndani ni milioni 2.5 mpaka milioni 3, dola 1500. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukaelewa. Kuna hapa unaweza ukatoa angalau nyumba tatu za vyumba vitatu vitatu, ukalipa dola 1500, unajiingizia dola 4500 kwa mwezi. Sasa ni wewe tu na pesa yako na aina ya uwekezaji utakaoamua kufanya, either ukaamua kuishi, maana pia ni sehemu nzuri sana ya kuishi. Karibuni sana, kiwanja kizuri mno.